Maendeleo Bank imefikisha mtaji wa bilioni 19 ambao unaiwezesha benki hiyo kufanya kazi kote nchini, hatua ambayo inatarajiwa kuanza hivi karibuni mara tu Benki Kuu ya Tanzania BOT itakapotoa kibali kwa benki hiyo kuendesha shughuli zake kote nchini, ambapo hivi sasa benki hiyo inajiendesha kama benki ya kikanda. Hayo yamebainishwa na mkurugenzi mtendaji wa Maendeleo Bank Dr. Ibrahim Mwangalaba wakati akizungumza na vyombo vya habari jijini Dar es Salaam.
2023 Maendeleo Bank iliweza kufanikiwa kwenye mambo mengi ambayo kwa ufupi ningependa kuweka kwenu kama ifuatavyo. Kwanza, benki iliweza kuadhimisha kufanya kwa mara ya kwanza marathon kubwa ambayo iliweza kuhudhuriwa na watu zaidi ya 5,000 na tuliweza kutoa huduma kwenye vituo vyetu viwili cha watoto wenye utindio wa ubongo Mtoni, lakini pia watoto wanaozaliwa kabla muda au njiti kule KCMC Moshi. Lakini mwaka jana 2023 Maendeleo Bank iliweza kuboresha na kukuza faida ya benki kwa asilimia 66, jambo ambalo sio la kawaida, kutoka shilingi bilioni 1.4 za mwaka 2022 mpaka shilingi bilioni 2.3 kwa mwaka 2023. Lakini pia tumeweza kuonyesha ukuaji wa mikopo ya benki kutoka shilingi bilioni 61 mwaka 2023 mpaka shilingi bilioni 74 za mwaka 2023. Amana ambao ndio damu ya uendeshaji wa benki. Tumeona amana ikikua, ambacho ni kigezo kikubwa kuonyesha imani ya wateja, imani ya Watanzania kwa benki hii ilikuwa karibu kwa asilimia 15 kutoka shilingi 78 bilioni mwaka 2022 mpaka shilingi bilioni 90 kwa mwaka jana. Na tumeenda pia kushuhudia kwamba benki yetu imeweza kukuza jumla ya mali za benki, ndio ukubwa wa benki umeendelea kukua. Jumla ya mali ya benki ambayo tunaita total assets zimeweza kukua kwa karibu asilimia 17, kutoka shilingi bilioni 107 za mwaka 2022 mpaka shilingi bilioni 125 kwa mwaka 2023. Lakini tumeona pia benki ni mtaji. Ukomavu na uimara wa benki pia uko kwenye mtaji wa benki. Sasa mtaji wa benki kwa mwaka 2023 umeendelea kuimarika kwa sababu mwaka 2022 benki ilifunga na mtaji wa shilingi bilioni 17, lakini kwa mwaka 2023 benki ilifunga na mtaji wa shilingi bilioni 19 ambao ni ongezeko la karibu asilimia 15. Na kama mnavyojua, nimesema benki ni mtaji. Kwa hiyo ukiona mtaji wa benki unaimarika, ujue kuna uhakika na uimara wa benki unazidi kuongezeka.